Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko katika kambi ya malezi hapa Bariadi na mwanafunzi hapa mmoja, naomba ajitambulishe.
Kwa majina yetu Omar Mahela kutoka tawi la Mtabujika.
Tunaanza kama ifuatavyo. Ni ipi sababu kubwa inayowapelekea watu katika jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, kutamka maneno mabaya.
Sala ipi haina sajida?
Sala ya jeneza,
Kwa nini sala ya jeneza haina sajida?
kwa sababu maiti inakaa mbele.
Dhambi gani huunguza matendo mema?
Husda,
Ihram ni nini?
nguo nyeupe ambayo huvaliwa wakati wa kuhiji au umra.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tauliza kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa.
Karimullah,
Nini maana ya Karimullah?
anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahim.
Khalilullah,
Nini maana ya Karimullah?
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini maana ya Habibullah?
kipenzi cha Allah,
Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru,
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Hazrat Isa alayhi salam.
Hazrat Shuaibu alayhi wasallam alitumwa katika mji gani?
Madian.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Hazrat Hud alayhi salam.
Ushindi wa vita vya Kaibari ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hazrat Ali alayhi salam.
Hazrat Fatuma alikuwa nani kwa Mtume Muhammad?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf.
Hazrat Yakubu alayhi salam.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf.
Hazrat Ishaq alayhi salam.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim aliyekuwa nabii.
Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
1.
Taja jina la ndugu yake Hazrat Nabii Yusufu wa baba na mama mmoja.
Binyamin.
Hazrat Musa alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madia.
Taja jina la ndugu ya Hazrat Musa aliyekuwa nabii.
Hazrat Harun alayhi salam.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na wanaye hawakumuamini.
Hazrat Nuhu alayhi salam.
Allah mtukufu alimuigiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Safina, meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'an tukufu?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani inampelekea mpaka shetani ameitwa shetani?
Kiburi,
Watu wanatumia hela kwa ubasirifu na hovyo, Mungu anawahitaji.
ndugu wa shetani.
Ahiruli Baiti ni nani?
Watu walioishi nyumbani kwa Mtume, wake zake na kadhalika.
Saifulahi ni lakabu ya nani?
Hazrat Khalid bin Walid,
Saifulahi maana yake nini?
upanga wa Allah.
Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani?
20 Ramadhani 8 Hijria,
Mwaka gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hija?
mwaka wa 10 Hijria.
Ruhuli Amin ni lakabu ya nani?
Malaika Jibril,
Ruhuli Amin maana yake nini?
msiri wa habari yote ya kiroho.
Taja jina la sahaba wa kwanza aliyezikwa katika Jannatul Baqi.
Hazrat Osman bin Manzur radhiallahu anhu.
Itikafu ni nini?
Kukaa msikitini siku kadhaa kwa ajili ya ibada.
Mtume Muhammad alikuwa anakaa kwenye itikafu siku ngapi?
Siku 10 za mwisho wa Ramadhani,
Nini maana ya Lailatul Qadr?
usiku wa heshima.
Na nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani?
Wasafiri, wagonjwa, wazee wadhaifu na watoto.
Je, mwanamke mjamzito anayenyonyesha anatakiwa afunge saumu?
Hapana, mbali inahesabika kama mgonjwa.
Mtume alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende
Mtume Muhammad alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
mara 5.
Nani alisema Lailatul Qadri ina heshima zaidi kuliko miezi 1000?
Allah mtukufu.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.